Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjid Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjid Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa Baraza Kuu, wadau wote na viongozi wa mashule, niseme ni kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii adhimu ya kusimama mbele yenu na kusema lililotuleta. Tunashukuru sana kwa mwitikio wenu. Tumefurahi kwamba wadau wa elimu wa Kiislamu mko active sana. Tunahudhuria vikao vingi vya elimu sisi kama wadau, lakini niseme tu kwa upande wa ndugu zetu Waislamu, kwa kweli niwapongeze. Mwitikio ni mkubwa. Jengo letu ni kubwa, lakini mmejaa na mmekuja kwa wingi, kwa hiyo hongereni. Niende moja kwa moja kutambulisha SchoolPay. SchoolPay ni suluhisho la kidigitali. Sisi ni watu wa teknolojia, tunatengeneza mifumo mbalimbali ya kiteknolojia kuendana na maendeleo kwenye nyanja mbalimbali. Lakini kwa upande wa elimu sisi tunajiita SchoolPay, na kazi yetu kubwa ni kutengeneza mifumo ya kidigitali kusupport maendeleo ya kiteknolojia kwenye upande wa uendeshaji wa shughuli za shule na usimamizi wa fedha. Kwa hiyo SchoolPay yenyewe ni mfumo wa kidigitali ambao unarahisisha malipo ya ada, michango mbalimbali na kazi za uendeshaji wa shule. Mfumo wetu unakupatia wewe ambaye ni mdau wa elimu shule poto ama account ambayo inakusaidia kusimamia shughuli zako za shule upande wa fedha na uongozi. Tumezoea kwamba upande wa elimu tunafanya vitu vingi sana manually kwa makaratasi. Kwa sasa hivi kidogo utakuta pengine kuna wenzetu baadhi utakuta wanatumia Excel, lakini hakuna mifumo rasmi. Unakuta mfumo mmoja mmoja, lakini kama ikiwa rasmi basi inakuwa gharama sana kiasi kwamba shule zinashindwa kutumia mifumo hii. Sasa sisi kama wadau wa elimu kushirikiana na kutambua pia juhudi za baraza hili tukufu BAKWATA kwenye upande wa mchango wa elimu, tumeshirikiana nao kuwaletea huu mfumo kwa ndugu zetu Waislamu ambao wako chini ya baraza, free of charge. Mfumo huu tunautoa bure na mfumo wenyewe unatolewa kwa mashule. Na unafanyaje kazi? Mfumo huu unapatiwa shuleni poto tuseme ama platform ambayo inakuruhusu wewe mwenye shule kuwa na uwezo wa kufuatilia na kusimamia masuala ya kifedha na masuala ya kiuongozi kwa namna gani. Tumezoea kwamba watoto ama wazazi wanapofanya malipo atakwenda benki, atalipa, atakuletea wewe risiti. Ili wewe upate kufanya reconciliation lazima utalazimika kwenda benki pia ukapate account statement, ukae chini na mhasibu wako mwanze kufanya reconciliation na risiti moja baada nyingine. Lakini kwa kutumia mfumo wetu malipo ya ada yanafanyika na wazazi, na wewe kama shule unakuwa una uwezo wa kuona yale malipo kwenye mfumo wako. Kila anayelipa utamuona. Mfumo unakupa uwezo wa kubook mahesabu yote, kwa maana kwamba utakuwa una uwezo wa kuweka mahesabu yote ya ada ambayo unategemea kuyapokea ama unadai watoto. Lakini kila yanapokuwa malipo yanafanyika, wewe shule sasa unakuwa na uwezo wa kuona malipo yako, kuyafuatilia kwa status yake kwamba malipo yamefika, yameingia kwenye account, lakini je, kama hayajafika yako kwenye hatua gani?
Kwa hiyo moja kwa moja inakupa ule uwazi wa kuona mtiririko wa fedha na makusanyo ya fedha kwenye shule yako. Unakuwa una uwezo wa kuona makusanyo ya fedha kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi. Na pia unakuwa una uwezo wa kuona makusanyo ya fedha kwa mtoto mmoja mmoja, kwamba hata kama watoto 10, 20 wamelipa mara moja ada kwenye shule yako, wewe mwenye shule unakuwa una uwezo wa kujua ni nani na nani amelipa bila kumuuliza mhasibu, bila kumtafuta mzazi, bila kupigiana simu kwamba umelipa, kwani hujalipa. Mzazi kule alipo akifanya malipo tu, wewe unakuwa na uwezo wa kuyaona. Kwa hiyo tayari inakuwa imekusaidia kwenye usimamizi wa fedha. Unajua kila wakati, kila saa, kila siku ni kiasi gani nimepokea, ni kiasi gani ninadai. Lakini upande wa mzazi pia tumelenga kurahisisha ulipaji wa ada kwa kuzingatia kwamba wazazi upande wa elimu kidogo umeachwa nyuma. Sasa sisi kama wadau wa elimu tunahakikisha tunasukuma gurudumu hilo la maendeleo ya kiteknolojia. Tumezoea saa hizi kuna ulipaji umeingia wa control number, tunalipa. Siku zamani ilikuwa tunapanga foleni kwenda kulipa bili za Dawasco, mnakwenda Dawasco mnasimama foleni, lakini upande wa umeme mnakwenda kwenye madirisha umeme mnapanga foleni. Lakini sasa hivi teknolojia imetuwezesha tunaweza kulipa bili hizo kwa kutumia simu zetu popote ulipo, ukiwa safarini, nyumbani, popote ulipo unaweza kufanya wakati wowote. Sasa na sisi tumewezesha wazazi kufanya jambo hilo hilo kwenye upande wa ulipaji ada. Mzazi anatumia control number yake, kila shule ambayo itahitaji mfumo itapatiwa, lakini pia shule itatoa control number kwa wazazi. Wazazi watawezeshwa kufanya sasa malipo kwa kutumia simu. Atashika simu yake, atakwenda kwenye menu ya pesa, atafanya malipo, atapokea taarifa na risiti inayotoka shuleni ya kwamba amefanya malipo. Anapofanya malipo, wakati huo huo papo hapo shule na yenyewe inapokea taarifa na inapokea fedha ambayo mzazi amelipa. Sasa tofauti ya zamani ni kwamba kama shule haina mfumo, maana yake utasubiri mpaka uende benki kupata statement uweze kujua kama nani na nani wamelipa. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo wetu unapata taarifa papo hapo. Akilipa mzazi, wewe shule unapokea taarifa kwamba mtoto fulani amelipa na risiti ya uthibitisho wa malipo inakuwepo. Kwa hiyo tayari kuna ule usimamizi wa moja kwa moja, usimamizi ulio rahisi na uwazi, kwa sababu pia sasa unaondoa zile changamoto za wizi, fraud, changamoto za kutoa rushwa, kwamba sasa kuna mianya ya hapa na pale ya utoaji fedha kwa wewe unakuwa hujui. Kwa mfano wewe ni msimamizi wa shule, pengine uko safarini huku kuna mambo yanaendelea huyajui, lakini kwa kutumia control number kwenye shule yako, maana yake tayari unadhibiti ule usimamizi wa fedha, kwamba kila mtoto atakayekuwa analipa ada kwenye shule yako, basi maana yake itapita kwenye mfumo na kila mtu ataiona. Lakini pia hata kama kwa kuzingatia maadili yetu na maadili ya Kiislamu, kuna wakati wewe utahitaji pengine kutoa sadaka ama kutoa zaka kwa watu wanafunzi ambao hawajiwezi. Lakini sasa kwa sababu pengine wakati mwingine unasita kwa sababu hakuna njia rasmi za kuwasilisha sadaka yako, kwa kutumia mfumo huu, kama shule ambayo mtoto anasoma ina control number, maana yake wewe kokote ulipo unaweza ukachangia, ukatoa zakat, ukamwezesha huyu mtoto maskini kufanya malipo popote pale. Na mfumo wetu unafanyaje malipo? Mzazi atachukua, kwa sasa hivi tuko na Airtel, kwa hiyo menu ya Airtel Money atatumia Airtel Money kufanya malipo. Tunategemea ndani ya muda mfupi tutajiunga na Yas pia, kwa hiyo hata wale ambao wanatumia Yas wataweza kutumia huduma hii. Na mzazi anapofanya malipo, hii control number haibadiliki. Tumezoea kuna mifumo mbalimbali ambayo inatumia control number, lakini kila wakati shule inalazimika kulipa, shule inalazimika kubadilisha control number. Control number zetu sisi hazibadiliki wakati wote mtoto anapokuwa shuleni, control number ni hiyo hiyo. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba atakapoanza let's say anaanza standard 1 ama anaanza shule ya awali mpaka atakapomaliza, control number yake itakuwa hiyo hiyo. Sasa hapa sisi kama tulivyosema, sisi kama wadau wa elimu, lengo letu ni kuhakikisha tunaboresha sekta ya elimu. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunavifanya ni kuhakikisha sekta ya elimu ina mtiririko nadhifu wa kuhifadhi taarifa zake. Kwa hiyo tayari inasaidia hata taasisi kuhifadhi taarifa, kuhifadhi rekodi za watoto kwa usalama na kwa hali nadhifu. Tuna requirement kwa wale ambao wanataka kujiunga. Tupo, tunaendelea kuwepo.
Requirement ni rahisi tu, tutaziwasilisha, lakini naweza pia nikazi sema hapa ili kama kuna mtu ambaye anataka kuzinote anaweza kuzinote. Requirements ama vitu ambavyo utavihitaji ili uweze kufunguliwa account. Cha kwanza kabisa tutahitaji list ya wanafunzi ambao unao shuleni, lakini pia tutahitaji akaunti yako ya benki ambayo inatumia kupokea fedha. Kwa nini tunaihitaji? Kwa sababu tunapoproduce ama kutengeneza hizi control number, tunazilink moja kwa moja na akaunti yako ya benki, kwamba mzazi anapofanya malipo inasoma akaunti yako ya benki kwa mbadala ule wa control number. Kwa hiyo pesa inakwenda moja kwa moja benki na wewe unaiona taarifa hiyo ya fedha kwamba imesetwa kwenye akaunti yako papo hapo. Requirement nyingine ya tatu, tutahitaji logo ya shule. Tunaihitaji hii ili kuwa kukutengenezea risiti ya kidigitali ambayo itakwenda kwa mzazi, lakini pia itabaki kwako wewe shule kama kumbukumbu ya malipo, ili mzazi atakapopokea risiti aone inafanana na shule, inaleta taarifa ambazo yeye anazijua za shule husika. Taarifa nyingine tutakayohitaji kutoka kwako ni idadi ya users, watumiaji wa huu mfumo kwenye shule yako. Unataka watu wangapi watengenezewe account? Na sio tu kutengenezewa account, lakini pia unahitaji wawe na limitations, wana mipaka gani ya ku access taarifa za shule. Tumezingatia hili kwa sababu kila mdau kwenye shule anakuwa na nafasi yake. Kwa hiyo manager ama mkurugenzi hawezi kuwa ana access taarifa sawasawa na mtu kama registrar ama mtu mwandikishaji wa wanafunzi shuleni, kutokana na kuhifadhi taarifa na ule usiri. Kwa hiyo utasema nani na nani apewe kitu gani na mpaka wake ni upi. Na pia tutahitaji email na tutahitaji contact ya mtu ambaye anatakiwa awe anawasiliana na sisi nyakati zote, ama sisi tunaweza kuwasiliana naye wakati wote tunahitaji taarifa ama kuwasiliana na shule. Tunapendekeza mtu huyu awe pengine ni mwenye shule mwenyewe ama mkuu wa shule ama manager ama admin ambaye yeye sasa ana uwezo na yuko kwenye nafasi ya kutoa taarifa na kutoa maamuzi fulani fulani kuhusiana na shule. Baada ya kutoa taarifa zako hizo, sisi tutazichakata ndani ya masaa 24 utapatiwa account, na tukisha kupatia account tutakuja kukutrain, kukufanyia mafunzo namna ya kutumia, namna ya utumiaji, lakini pia tunapenda kukutana na wazazi ili tu kuwapitisha kwenye mfumo, kuwafundisha namna ya kutumia, na baada ya hapo tunaendelea kuwepo kwa ajili ya support. Kwa maana yake wakati wowote utakaohitaji support ya namna yoyote kuhusiana na mfumo wetu, tutakuwepo na tutakusaidia. Ofisi zetu ziko pale Morocco, jengo la Airtel floor namba 2, tuko pale na tunapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa masaa ya kazi, lakini pia tuna namba za support ambazo ziko kwenye vipeperushi. Nafikiri tumegaiwa vipeperushi. Kwa vipeperushi vyetu hivyo vinaelezea kwa ufupi sana SchoolPay ni nini, na pale nyuma kabisa ya iko kipeperushi kuna namba ya support ambayo pia unaweza ukaipiga wakati unataka kujiunga. Kwa hiyo utajiuliza, nikisha vikusanya hivyo vitu vyote ninajiungaje? Utakapovikusanya kuna njia mbili. Unaweza ukatupigia ukatupatia tukaja tukazichukua kwenye shule yako, lakini pia kama utahitaji kujiunga mwenyewe kwa kupitia mfumo, basi nyuma ya hiyo karatasi vipeperushi mliopewa, nyuma pale kuna website imeandikwa www.schoolpay.co.tz. Utaingia, itakuongoza nje hatua kwa hatua namna ya kujiunga binafsi. Baada ya kusema hayo, mimi nishukuru. Niruhusu maswali matatu kabla sijafunga. Karibu.
Asante. Maana yake huu mfumo ambao unauanzisha ni lazima. Okay, kwa majina anaitwa Mwalimu Hamisi, wakala kutokea Igunga Axo Pre and Primary School. Ina maana kwamba huu mfumo sasa ni lazima mzazi awe na smartphone. Eh?
Swali limeisha?
Limeisha.
Sawa, hapana, sio lazima awe na smartphone. Kama nilivyosema awali, tunatumia mitandao ya simu. Kwa hiyo kwenye mitandao ya simu kuna wale wanaotumia simu za kawaida ambazo ni vitochi, viswaswadu, lakini kuna wale wanatumia smartphone. Lakini wote tuna uwezo wa ku-access ile menu nyota 150 kama unavyofanya malipo yoyote yale.
Kama simu yako inakuwezesha kufanya hivyo, basi unaweza pia kufanya malipo. Kwa hiyo sio lazima kuwa na smartphone. Swali jingine, karibisha. Karibu.
Na swali langu, nani anakatwa gharama za uendeshaji baina ya mzazi na mwenye shule?
Sawa sawa, asante sana kwa swali zuri, umenikumbusha kipengele ambacho nilipaswa kukisema. Gharama za uendeshaji kwa taasisi za kama hizi ambazo tunashirikiana nazo, kama nilivyosema awali, ndio maana ni free of charge. Lakini bado kwa upande wa shule sasa inakuwa free of charge. Kwa upande wa mzazi atakatwa gharama za ulipaji wa bili kama ambavyo analipa bili ya maji, analipa bili ya umeme, anakatwa. Na makato yetu kama naweza kuyasema hapa kwa haraka haraka ili mkayaelewa, makato yetu ya chini kabisa, makato yetu ya chini kabisa ni shilingi 90 ambayo atakatwa atakapoanza kulipa kuanzia shilingi 100 mpaka shilingi 999, lakini makato ya juu kabisa atakatwa shilingi 10,000 atakapoanza kulipa kuanzia milioni 3 mpaka milioni 10 na kuendelea, atakatwa shilingi 10,000. Kwa hiyo hiyo ni banda ya charges ambazo mzazi ataziingia. Swali lingine kabla sijasema maswali ambayo mara nyingi huwa tunakutana nayo, karibu.
Naitwa Mr. Yahya Mohamed, naitwa Shule Al-Furqan. Mimi nilitaka kufahamu ni kwa kiwango gani mtandao huu umekuwa imara tokea umeanza kufanya kazi, nikimaanisha kwamba ni maeneo yepi umeshafika. Kwa akili yangu ndogo nafikiri kama sehemu kubwa sana mkoa wa Dar es Salaam, na maelezo yako yanaonyesha mdau atakapokuwa tayari kufanya kazi na ninyi mtakuwa karibu naye pale. Sasa sina hakika kwamba utatoka Dar es Salaam utakuja Singida kukaa na mimi mpaka utakapokuwa nimeushika huu mtandao au namna gani. Kwa nataka kufahamu ukubwa na uwezo wa mtandao ambao uko nao.
Sawa sawa.
Lakini jambo la pili, ili la mwisho lomalizia juu ya mzazi kukata hicho kiwango kilichozungumzwa, nafikiri wenzangu watakubaliana na mimi kwa sababu wanafanya kazi tunazozifanya. Moja ya kero kubwa kwa wazazi, hataki apeleke pesa benki ambayo hata 100 anakatwa, 100 tu, na yeye ameingiza muda pengine 500,000, 100 tu, anakuambia ya hiyo benki sisi hatutaki sisi, mbona utakatwa lazima. Sasa unadhani utawashawishije wazazi wakubaliana na hilo swala tena, wakati tunahangaika kutafuta benki ambazo mzazi akipeleka ada hata 100 sikatwe? Hili ndio tatizo ambalo nadhani huenda mkukaa vizuri mkalifanyia kitu vizuri zaidi. Naomba kuwasilisha.
Asante. Asante sana Shehe kwa swali. Swali lako la kwanza lilikuwa linasema kwa uhakika gani wa usalama na ukubwa wa hizi operation tunazozifanya, si ndio? Sawa. Sisi SchoolPay tunafanya kazi, tuko sokoni sasa kwa zaidi ya miaka 15 na tuko Afrika nzima. Tanzania tuko hapa tangu 2019 na tuna mashule ambayo tunafanya nayo kazi zaidi ya 500 na wanafunzi zaidi 50,000 ambao tuko nao tunafanya nao kazi. Na hata shule ambazo ziko chini ya baraza letu hili tukufu la BAKWATA, shule kama Al-Haramain, kuna Memon, kuna Mvumoni, kuna Mtambani, za haraka haraka ambazo unaweza kuzisema, si ndio? Hizo tunafanya nazo kazi tayari. Na kwa upande wa usalama tumefanya kazi miaka 15 sokoni na hatujawahi kudukuliwa. Hatujawahi kudukuliwa, na tuna certificate international security ambayo tumepatiwa kutokana na udhibiti wa hii kudukuliwa mitandaoni. Kwa hiyo tuko salama, na kwa sababu hiyo tumeweza sasa hata kuintegrate ama kuunganisha mfumo wetu na taasisi kama TIPS ambayo ni Tanzania Instant Payment System ambayo inasimamiwa chini ya BOT, ambayo inatuwezesha sisi sasa kusettle in real time kwenye mabenki tofauti. Kwa hiyo hayo yote tuliyapitia hatua kwa hatua kuhakikisha usalama wa kile tunachokifanya, na ndio sababu tumepata pia go ahead ya kufanya hiko kitu. Kwa Kwa upande wa usalama, tunakuhakikishia usalama wa taarifa na pia usalama wa fedha zako. Swali lako la pili linasema changamoto ya makato. Ni kweli changamoto ya makato ipo, lakini kwenye maisha yetu ya kila siku kuna vitu ambavyo hauwezi kupingana navyo. Kitu kama teknolojia, mabadiliko yanatokea, na tunajua kwa saikolojia ya mwanadamu si kila mabadiliko yanapokelewa sawa sawa na kila mtu. Kwa hiyo ni kweli kuna wale ambao wanapokea kutokana na zile faida. Ndio maana hata tunasema tunapokuwa tumeshafunga huu mfumo kabla haujaanza kutumika, huwa tunapenda kukaa na wazazi. Kwa nini tunajumuika nao? Kwa sababu huwezi ukamwambia mtu kitu bila kumpa faida. Nyakati zote ni rahisi mtu kukubaliana na wewe kama ukimpa sababu ya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo haya mambo tumeyafanya kwa kuzingatia changamoto ambazo wazazi wanazipata kwenye ulipaji ada. Wakati mwingine unakuta mzazi yuko safarini, anataka kumlipia mwanae ada, lakini yuko safarini, inabidi achelewe mpaka arudi kulipa ada, mtoto atarudishwa nyumbani. Wakati mwingine mzazi anaacha kazi zake, anasimama kwenye msururu wa foleni akafanya malipo benki. Lakini kuna wakati ataleta keshi shule, atalipa, mtarudi tena, wakati mwingine mtamwambia hatujapokea pesa yako, sijui kuna hiki kuna kile. Sasa ukikaa na mzazi ukampa zile changamoto, na kwa sababu mna relate, anazielewa kwa sababu anazipitia kwenye ulipaji ada, anakuelewa na anakubali. Chaji zetu ni ndogo na ni rafiki sana. Ni vile tu nimesema kwenye hiyo gap, lakini ukiziona moja moja ni rafiki sana. Mzazi anaona kuliko kupata tabu yote hii, bora nifanye malipo. Si nikishalipa ninakuwa na uhakika wa risiti ya mtoto wangu, nimerahisishiwa malipo. Changamoto za mapokeo ni za kawaida, lakini tunajaribu kuwapa elimu na wanaelewa, kwa sababu anaona ule uzito wa yale anayoyapitia na urahisi wewe unaomletea, anaona okay, haina shida, anafanya. Kwa hiyo ni kutoe tu hofu, wazazi mapokeo ni mazuri. Tuna wazazi kwenye mfumo wa wanafunzi zaidi ya 50,000 Tanzania nzima. Hilo ni swali lako lingine ni kujibu. Hatuko tu Dar es Salaam, tuko Dodoma, tuko Morogoro, tuko Rukwa, tuko Mwanza, tuko Arusha, tuko Kilimanjaro na tuko na Lindi. Kwa hiyo tunaendelea kutambaa na tunakwenda kutokana na uhitaji wa wateja. Ukituambia tuje tunakuja, kwa sababu ndio kazi yetu, lakini pia ndio wito wetu kuleta maendeleo ya kiteknolojia kwenye upande wa elimu. Kwa hiyo tunakuja, tunakutrain. Wewe hata ukisema rudi na tena na tena, tutarudi mpaka utakapokuwa uko sawa sawa. Nikaribishe swali la mwisho kabla sijamaliza. Sijui shehe na naruhusiwa kuendelea ama muda wangu umekwisha?
Swala mwisho, swala mwisho.
Asante. Karibu. Sawa sawa sawa.
Naitwa Kalunji Idris, Salam Primary School.
Sawa.
Swali langu ni hizo taarifa za ada za shule ya mtu zinakuwaje matumizi yake, zinakuwa zina usalama gani? Kwa sababu kila anasema mimi taarifa zangu nataka niwe nazo tu, sitaji hela azijue, sitaji tena azijue. Usalama unakuwaje? Kwa sababu mwenye kusita atasita kwenye pointi, basi pesa shule yangu inakusanya milioni 10, nataka zote tarehe azijue, mnazigawa hizo taarifa au hamzigawi?
Sawa sawa.
Au leo anataka kujua inakuwaje hapo?
Hapana, hapana. Taarifa hizi hatuzigawi. Sisi tunafanya kazi chini ya leseni za BOT. Kwa hiyo tunafanya kazi za zile regulation kama za mabenki. Huruhusiwi kutoa taarifa ya mteja. Kwa hiyo hatugawi hizi taarifa kwa mteja. Lakini pia mfumo wetu wenyewe binafsi umelenga kuhifadhi usiri wa taarifa za mteja, kwa sababu unapofanya malipo kuna namna ya malipo mawili. Kuna ada na kuna malipo mengineyo. Sasa mfumo wetu sisi kulizingatia hilo, kwa sababu pia taarifa za kifedha ni siri binafsi ya taasisi. Kwenye mfumo unapofanya malipo, unapobook fedha za ada kwamba haya ni madeni yangu, taarifa za fedha zinazoonekana pale wazi ni zile taarifa za ada. Utakapobook malipo mengineyo tofauti na ada, zile taarifa zinakuwa kwako binafsi, kwa kiasi kwamba hata kwenye makusanyo hazitaonyeshwa na mfumo kwamba makusanyo ya jumla yako haya, lakini wewe kama taasisi utajua makusanyo yako ya jumla yakoje, kwa sababu utakuwa sasa na access ya vitu vyote viwili.
Lakini kwa maana ya usalama, taarifa zako ziko salama na tunafanya kazi chini ya leseni hiyo, na kwa hiyo maana yake tunakuwa regulated kutokana na zile taarifa tulizopewa kufanya nazo kazi. Kwa hiyo ndio sababu pia kwenye swala la account, kabla hatujakupa wewe kama mwenye shule utalazimika kutuambia unataka akaunti gani na akaunti gani na unatoa mipaka gani ya taarifa kwenye hizi account. Kwamba mimi nataka mhasibu wangu aone masuala ya fedha, lakini mwalimu mkuu sitaki, anataka aone masuala ya kiusimamizi, ya uendeshaji na masuala ya kitaaluma. Inawezekana, ili tu kuhifadhi ule usiri wa taarifa. Karibu, asante. Basi nashukuru sana kwa nafasi hii, nishukuru sana baraza tukufu kwa nafasi hii, tunashukuru sana na karibuni, tuko hapa mpaka mwisho kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anahitaji taarifa zaidi. 0698933282. Karibuni sana, nimemaliza.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.